Mimi niko mbele yenu hapa kwenye tukio hili la huzuni nikimwakilisha Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye leo alipenda kuwa hapa kuungana nasi na kuja kutoa pole kwa wanafamilia, lakini yuko nchini Namibia toka kabla ya msiba huu kwa ajili ya kumzika rais mwenzake aliyekuwa rais wa Namibia. Kwa hiyo imempendeza kumtuma kuleta salamu za pole kwa mke, watoto na wanafamilia na wanasimu wote na wote walioguswa na msiba huu. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anawapa pole sana. Na katika kutoa salamu zake za pole alituagiza serikalini kuhudumia mahitaji yote ya msiba huu kwa sababu mbalimbali, tazitaja baadaye. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anaungana na familia, wana Tabora na Watanzania kwa huzuni ya msiba huu wa kaka yetu, mzee wetu. Msiba huu ni wa ghafla. Hatukupata taarifa za awali za kuwa anaumwa, labda siku mbili tatu, na baada ya kupokea tukio hili tungeweza kukumbuka historia ya kuwa aliugua kwa muda mrefu, lakini ametoka nyumbani asubuhi, anaenda kwenye majukumu yake ya kawaida. Amefika na msubiri mgeni wake, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi Tanzania. Hapo hapo wakaanza kuona mabadiliko waliokuwa jirani na wakimbizwa hospitalini, na ndio mwisho wa uhai wake. Kila aliyesikia tukio hili tulipata mshtuko na huzuni kubwa. Mpaka sasa tuamini kinachoendelea, lakini haya ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tumekuja kuungana nanyi kuwapa pole, huku tukitambua kwamba Mheshimiwa Mwakasuvi wakati wa uhai wake amefanya shughuli nyingi za maendeleo kwenye taifa hili. Nasi upande wa serikali hatuwezi kumsahau kamwe. Mheshimiwa Mwakasuvi, mbali ya kuwa amekuwa kiongozi kwenye sekta mbalimbali binafsi, lakini amekifanya kazi kwenye taasisi za serikali, na historia yake ndefu amekuwa mtumishi mwema kwenye ushirika ambao unasimamiwa na Wizara ya Kilimo. Amekuwa mwanaushirika kutoka hapa Mabama, wilaya ya Dui, mkoa na ukanda huu wa wakulima wa tumbaku kwa miaka mingi, na kwa umahiri wake Tume ya Ushirika Tanzania ilimuona na kutambua na kuona utakuwa muhimu katika taifa hili. Amekuwa mjumbe wa Tume ya Ushirika Tanzania kwa miaka mingi sana, na amekuwa kiongozi wa kitaifa wa ushirika hapa nchini. Hata ujenzi wa jengo kubwa la ushirika lenye ghorofa nyingi kuliko magorofa mengine wakati huo ilipokuwa linajengwa ilikuwa ni moja ya ushauri wake. Na ameendelea pia kuiwakilisha nchi hii kwenye ushirika kwenye ukanda wa Afrika Mashariki, nchi za ukanda wa SADC na bara la Afrika. Nimesikia kwenye historia yake akienda huko kwenye masomo mbalimbali, kozi nyingi alizozisoma nje zilikuwa zinagusa ushirika, na kozi hizi zilikuwa zinampa uwezo, taaluma ya kuja kuileta nyumbani na kuimarisha ushirika. Kuimarika kwa ushirika hapa nchini kumetokana na kwa serikali, hatutaweza kumsahau kamwe. Pengo hili litachukua muda mrefu kupata watu wenye ujuzi mkubwa wa aina yake na umahiri mkubwa wa kusimamia, lakini kushirikiana na wenzake katika kusimamia masuala ya ushirika. Naamini Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi atakapokuja hapa kutoa salamu za chama ataeleza mengi kwa uzoefu wake ndani ya chama na mchango wake. Lakini nataka niwahakikishie Kwanza wanafamilia, ndugu jamaa na waombolezaji wote, kwamba agizo la Mheshimiwa Rais ambalo tayari tumelitekeleza, hii itaenda pia hata pia kuona hatua za mwisho namna familia inavyoachwa, tutaendelea kushirikiana nao. Nataka nitumie nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Bashe kwa uratibu mzuri wa matukio yote toka msiba huu tulipopata mpaka sasa, na tunaamini mpaka kukamilika kwake kwa tukio hili la mazishi tukisimamiwa na yeye pamoja na kamati yake ambayo wameshirikiana nayo kwa upande wa serikali, na tuihakikishie tu mke wa marehemu, watoto, tutaendelea kushirikiana nanyi katika mambo yote ambayo unaona muhimu kwa upande wa serikali. Na sisi, mimi nilipokuwa mkuu wa wilaya mwaka 2006, wilaya ya Urambo mpaka 2009, wakati wote nimefanya kazi naye kwa ukaribu, na nilipokuwa nasimamia kilimo cha tumbaku na baadaye tukaanzisha kilimo cha pamba na alizeti, yeye ndio alishauri kwamba ili zao hili, mazao haya yaweze kufanikiwa, ushirika ambao utakuwa umekomaa, na aliingiza wilaya ya Urambo kwenye ushirika wa WETCO na hatimaye Urambo iliendelea vizuri. Katika kipindi chake nilimtumia sana kupata ushauri, kwa hiyo namkumbuka kwa ukaribu, na kwa hiyo kuguswa ambako pia na nyinyi mmeguswa pamoja na sisi ambao pia leo tumekuja hapa. Ndugu waombolezaji wote mlioko hapa, viongozi wa ngazi mbalimbali, ndugu familia na wanahabari, mimi nilikuja hapa kutoa salamu hizo za Mheshimiwa Rais kutoka serikalini, lakini ushuhuda wa utumishi wa marehemu nikiwa hapa kama mtumishi wa serikali, namna ambavyo yeye ameshiriki kutoa mchango wake.
CCM oye! Baswezi ndaraye, wacha ulale hauna mboga. Ndugu mwenyekiti, ni washukuru washairi na wanakwaya.